Namna hivyo, shukrani za dhati ziende kwako Filipi Nandwata kutujuza habari za kitaifa na mataifa mbalimbali. Na sasa ni ule wasaa kujimwaya mwaya viwanjani. Kama kawaida, mimi ni Winga Teleza Witness Ngalawa, karibu. Moja kwa moja tunaanza na michuano ya Chani ambapo Wizara ya Afya Zanzibar imesema imejipanga katika kukabiliana na wagonjwa mbalimbali kwa wananchi, wageni na wanamichezo watakaoshiriki katika mashindano ya Chani yanayotarajiwa kufanyika mapema mwezi ujao katika visiwa vya Zanzibar. Zaidi na mwanamichezo wetu.
Akizungumza mara baada ya kufanya ziara maalum katika hospitali ya Lumumba iliyopo mkoa Mjini Magharibi, ambayo ni miongoni mwa hospitali itakayotumika kutoa huduma wakati wa mashindano ya CHAN, Naibu Waziri wa Afya Zanzibar Hassan Hamis Hafidh amesema Wizara ya Afya Zanzibar imejipanga katika kuhakikisha kuwa usalama wa kiafya kwa wageni na wenyeji katika mashindano hayo yanakuwa na ubora wa hali ya juu.
Matayarisho ya CHAN, hata ukaona mashindano makubwa ya CHAN yamekuja Zanzibar, na ili yaje lazima tuwe na huduma bora za afya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuweka mazingira bora na huduma bora ya afya kwa kuwa na jengo kama hili la hospitali ya Lumumba pamoja na hospitali nyingine. Kwa kweli matayarisho ya CHAN, Wizara ya Afya, jukumu letu kama Wizara ya Afya nyingine duniani ni kukinga na kutibu. Kwa hiyo tuna jukumu la kuwakinga wananchi wetu wasipate maradhi pamoja na wananchi wote watakaotembelea Zanzibar katika mashindano ya CHAN wasipate maradhi.
Aidha, afisa tabibu mkuu wa hospitali ya Lumumba Dr. Yasil El Bahi amesema hospitali hiyo ipo tayari kutoa huduma wakati wote kwa wageni na wananchi na kusisitiza kuwa vifaa, dawa zipo za kutosha katika kukabiliana na hali yoyote.
The hospital is ready to receive any emergencies. We have two emergency physicians. Our emergency department is fully equipped with everything to the state of the art. We have a radiology department with a CT scan and MRI machine, and all these are all functioning and working 24/7.
Neema Ndeto, Channel 10.
Nikisalia katika michuano ya Chani ni kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saadi Mtambule amezindua rasmi uhamasishaji kwa wananchi kuelekea katika michuano ya Chani inayotarajiwa kuzinduliwa Agasti 2 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Zaidi na Hamisi Suleiman.
Akizungumza na waandishi wa habari, Mtambule amesema kutokana na uzinduzi huo, Kinondoni inatarajia kufanya bonanza la aina yake Agasti 2 asubuhi, ambapo wananchi zaidi ya 2000 watapatiwa kadi za kuingilia uwanjani bure pamoja na t-shirt 2000.
Lakini pia sisi wilaya yetu ya Kinondoni, mimi mkurugenzi wa manispaa na viongozi wenzangu, tumeona pia katika kuleta hamasa hiyo kwa wana Kinondoni, tunatoa kadi za kuingilia kule kwenye uwanja 2000 ambayo mtu atapewa hiyo kadi ambayo imelipiwa pamoja na ile ya kielektroniki ya maana ya N-card. Lakini pia tutatoa jezi bure kabisa 1000 hasa kwa wale watu wa kwanza 1000 watakaofika kwenye uwanja wetu wa KMC siku ya Jumamosi asubuhi.
Mtambule pia amesema kutokana na kuanza kwa michezo hiyo, wilaya hiyo imejipanga kwa kuhakikisha hali ya usalama inaimarishwa kila kona, lakini itakuwa na fursa kwa wananchi wengine wajasiriamali.
Kwa hiyo mashindano ya Chani kwetu sisi wilaya ya Kinondoni ni fursa kubwa kiutalii, kiuchumi na ajira. Sasa kwa sababu hiyo, tukijua serikali pia ina mchango mkubwa kwenye kuhakikisha mashindano hayo yanafanyika vizuri, na sisi tumeona tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, tuunge mikono wana michezo hasa wa wilaya ya Kinondoni kwa kushiriki ipasavyo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Kwingineko ni kuwa Bodi ya Utalii Tanzania imekuja na kampeni maalum iitwayo Tinga Chani Tinga Tanzania ambayo ina lengo ya kuvitangaza vivutio mbalimbali vya utalii kupitia mashindano hayo yanayotarajiwa kuanza kutimua vumbi tarehe 2 Agasti mwaka huu. Zaidi na mwana michezo wetu.
Ni sauti za vifaa maarufu vya ushangiliaji nchini Afrika Kusini vya vuvuzela vikipulizwa kuashiria kuzinduliwa rasmi kwa kampeni maalum ya Tinga Chan Tinga Tanzania iliyozinduliwa na Bodi ya Utalii Tanzania, ikilenga kuvitangaza vivutio mbalimbali vya utalii kupitia mashindano ya CHAN. Na hapa mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania Ephraim Balozi Mafuru anaeleza namna kampeni hiyo itakavyofanya kazi.
Ndugu wanahabari, Tanzania kuwa mwenyeji wa michuano hii ni fursa adhimu sana ya kutangaza vivutio mbalimbali vya utalii vilivyopo nchini Tanzania, hasa kupitia zao la utalii wa michezo. Nadhani wengi wenu mna taarifa ya kwamba tuna mazao mengi ya utalii. Kwa hiyo sambamba na kuandaa mashindano haya, tunajisikia fahari kwamba tunapata nafasi ya kutangaza vivutio hivi na wageni wote watakaokuja, aidha kama washiriki wa mashindano au watazamaji, wapate fursa ya kutembelea vivutio hivi ili mchango wa sekta ya utalii wa michezo iweze kuongezeka na kuongeza pato la taifa. Kwa namna ya pekee kabisa, naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiye aliyewezesha Tanzania kupata fursa hii ya kuandaa michuano hii.
Tunawahamasisha Watanzania wote Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam kufika uwanja wa Benjamin Mkapa kama ameelezwa, VIP kiingilio shilingi 10,000, VIP B 5,000, alafu mzunguko shilingi 2,000. Kwa hiyo hauna sababu ya kuacha kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia pale Amani Zanzibar.
Salma Shabani, Channel 10.
Shukrani kwa taarifa hiyo. Ni kuwa katika mchezo wa ngumi, ni kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini imesema ili kuhakikisha mchezo huo unafika mbali, unapaswa kutambua na kufahamu rekodi za afya za mabondia kabla na baada ya kupigana kwenye mapambano mbalimbali. Zaidi na mwanamichezo wetu.
Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini TPBRC Emmanuel Saleh wakati wa hafla ya kusaini mkataba wa miaka 3 na hospitali ya High Tech Sai iliyopo jijini Dar es Salaam, mkataba wenye lengo la kutoa huduma za afya kwa mabondia waliopo chini ya kamisheni.
Baada ya mazungumzo marefu, hawa mabwana hii hospitali wamekubali kutufuatilia hatua kwa hatua, kuanzia kwenye mazoezi, kuanzia kwenye kupima uzito, kuanzia kupima kabla ya mechi, kupima baada ya mechi. Na kizuri zaidi, katika mechi za kimataifa siku zote watu wanatakiwa tupime na anti-doping. Anti-doping facility wanayo, japo haijakamilika vizuri, lakini inawezekana wakaifanya pia. Kwa hiyo ni mahala tunaingia mahali sahihi, mahali salama, tutakwenda vizuri kabisa na huduma zao.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa hospitali hiyo Gaen Cabral amesema wameamua kuingia mkataba huo kutokana na kutambua thamani ya mchezo wa ngumi hapa nchini.
Kabla hapa pia tunatoa huduma za afya kwa wachezaji na watu ya cricket na swimming, na hiyo sasa tumepata fursa kutoa huduma za afya kwa watu ya boxing kabla kuanza boxing na kwenye match, hata kama baadaye match anapata shida zote kwa pande ya afya au kama naumia vitu, tutasaidia hapa to our best possible capability.
Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Chama cha mpira wa miguu wilaya ya Temeke TEFA kimeeleza kujipanga vyema kuelekea kuanza kwa mashindano ya CHAN 2024 yanayotarajiwa kuanza kutimua vumbi Agosti 2 mwaka huu. Hayo amezungumza na Channel 10 Michezo mjumbe wa kamati tendaji ya TEFA Saidi Suleiman, ambaye ameeleza namna ambavyo wamejipanga kuyatumia mashindano kunufaika katika nyanja mbalimbali za soka hapa nchini.
Tumejiandaa kuipokea CHAN kesho kutwa na tuko tayari kumsapoti mama katika jambo hilo alilotuletea Tanzania, na tuko pamoja na mheshimiwa mwenyekiti wetu Musa Ali Musa Kamtande. Tumejipanga na Jumapili tuko kwenye bonanza ya uzinduzi katika wilaya yetu Temeke. Tumekimbia na mheshimiwa mkuu wa wilaya, na niseme tu kwa niaba ya chama cha mpira wa miguu wilaya ya Temeke TEFA, tuko tayari na TEFA kwa kweli ni wenyeji kabisa, na tuko tayari siku ya tarehe 2 kwenda kuujaza uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa pale. Jipanga vizuri pamoja na wananchi na TEFA wenyewe katika kuyatumia vizuri mashindano haya. Tunatoa Wito tu kwa jamii yapokee mashindano na wakazi wa Temeke wajitokeze kwa wingi, watumie fursa ambazo zitapatikana katika uwanja wetu wa Mkapa pale.
Katika mchezo wa netiboli ni kuwa mashindano ya netiboli ya Daktari Samia Netball Cup yameendelea kutimua vumbi katika viwanja vya Garden Magomeni, ikiwa ni siku ya pili ambapo timu zaidi ya 10 zimeendelea kuchuana katika mashindano hayo ambayo yana lengo la kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika sekta ya michezo. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa mashindano hayo yakiendelea kutimua vumbi, afisa mtendaji mkuu na afisa habari wa taasisi ya Twende Pamoja na Mama Sports Promotion ambao ni waandaaji wa mashindano hayo wameeleza namna ambavyo yanaendelea na kuonyesha ushindani wa hali ya juu.
Mashindano makubwa kwa kwetu sisi, ingawa tumeanza kwa mara ya kwanza, lakini kama taasisi ya Twende Pamoja na Mama tumedhamiria kuyafanya mengi sana kuhusiana na netball. Shukrani za dhati kwa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Twende Pamoja na Mama Sports Promotion Bwana Mohamed Haji kwa kuweza kuwashika kina mama hawa na kufinance mashindano haya.
La kubwa kubwa sana kwa kuangalia timu zetu zinavyoendelea kufanya mashindano yake. Hatukutarajia kama ipo siku netball itasimama tena.
Hii ni mara yangu ya pili kushiriki katika mashindano haya, lakini leo ni mechi yangu ya kwanza. Kwanza kabisa na furaha kwa sababu nimepata ushindi mkubwa dhidi ya timu ambayo nilikuwa nikicheza nayo. Lakini pia natoa wito mkubwa kwa wasichana wenzangu, wanawake wenzangu ambao wako majumbani wanatamani kucheza mchezo huu, wasikate tamaa.
Kunako mchezo wa mpira wa wavu ni kuwa ligi ya taifa ya mpira wa wavu imeendelea kutimua vumbi katika viwanja vya Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam, huku timu zaidi ya 20 za wanawake na wanaume zikiendelea kuchukua hamasa na kusaka ushindani. Tuungane na mchezo wetu Eden Bahati kwa undani zaidi.
Ni mwendelezo wa ligi ya taifa ya mpira wa wavu hapa katika viwanja vya Mwembe Yanga. Channel 10 michezo tumefika hapa kuweza kushuhudia michezo hiyo, na nafasi hii tumeweza kuzungumza na viongozi wa TVF pamoja na wachezaji baada ya mechi zao kumalizika.
Unavyojua michezo ni furaha, michezo ni ajira, michezo ni kila kitu. Kwetu sisi michezo ni ajira kwa sababu ambao unawaona pale uwanjani wengine sasa hivi wameenda kwenye ajira. Hatunao pale uwanjani. Ndio maana umeona kwamba watu wapya wamekuja, vijana wapya wamekuja, tunawatrain nao waendelee kupata kipaji vizuri, wakue waweze kutusaidia. Kwa hiyo sisi kwetu michezo ni ajira, michezo ni furaha, michezo ni hela. Kwa hiyo watu wanatafuta hela uwanjani.
Haya mashindano ni kwanza yana upinzani mkubwa. Kwa hiyo kila mtu amejiandaa vizuri na anapambana ili apate kwenda kushiriki katika timu ya taifa. Kwa hiyo ni mashindano yanayotangaza wachezaji katika sehemu zote.
Tarehe 26 tulianza game zetu ambazo zilijumuisha timu za wanawake na wanaume, ambao kwa upande wa wanawake tunacheza katika mzunguko wa ligi na kwa wanaume tunacheza katika makundi mawili, kuna kundi A na kundi B. Kwa awali ya yote mashindano yanaendelea vizuri na tunaona timu ambazo usajili wao walioufanya, kwa sababu tunatumia katika usajili, wapo wachezaji wa kigeni kutoka nchi jirani, kwa mfano Kenya na kuna wachezaji kutoka Kenya, lakini pia kuna wachezaji wengine wa nyumbani nchini Tanzania.
Kutoka hapa katika viwanja vya Mwembe Yanga ambapo ligi ya mpira wa wavu inaendelea, mimi ni golikipa wa kisasa mpira Eden Bahati na hii ni Channel 10 Michezo.
Namna hivyo mwanamichezo wetu Eden Bahati katika mchezo wa wavu ndivyo anavyoniwekea utuo upande wa habari za michezo kitaifa. Na sasa ni katika medani za kimataifa. Kunani huko? Tuungane na msimulizi wetu.
Karibu katika habari za michezo kimataifa. Barcelona wametangaza kuwa na ushirikiano wa kimkakati wa miaka 4 na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama sehemu ya mpango wa udhamini, timu za Barcelona zitavaa nembo ya RD Congo Coupe d'Afrique nyuma ya shati zao za mazoezi kwa misimu 4 ijayo, na Spotify Camp Nou itakuwa mwenyeji wa bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye vituo vyao.
FC Barcelona kupitia mfumo wa Barca Academies itaunda na kuendeleza programu za shughuli za michezo ikiwa ni pamoja na kambi na kliniki zinazowalenga watoto katika eneo hili, kujumuisha maendeleo yaliyopangwa na kujumuisha katika michezo kadhaa kama kandanda, mpira wa kikapu, mpira wa mikono pamoja na futsal. Mwezi uliopita AC Milan na AS Monaco pia walikubaliana mikataba sawa ya ushirikiano na DRC ikiwa ni sehemu ya juhudi za kuendeleza jamii iliyopo katika nchi hiyo. Kwingineko, Frederic Vasseur ametia saini mkataba mpya wa kuendelea kuwa mkuu wa timu ya Ferrari hata baada ya mwaka huu kukamilika. Awali, mkataba wa Mfaransa huyu mwenye umri wa miaka 57 ulikuwa ukitarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwaka huu 2025. Vasseur alijiunga na Ferrari mwanzoni mwa mwaka 2023 kwa mkataba wa miaka 3 na tangu wakati huo amekuwa sehemu muhimu ya mageuzi ya ndani ya timu hiyo ya kihistoria. Afisa mkuu mtendaji wa Ferrari Benedetto Vigna alisema, tunataka kutambua kile ambacho kimejengwa na kujitolea kwa kile ambacho bado kinahitaji kuafikiwa. Hayo tu katika ulimwengu wa michezo kimataifa, na mimi ni Esther Mtebe.
Namna hivyo msimulizi wetu katika medani za kimataifa ndivyo ambavyo anatamatisha yale yote ya dawati la michezo na burudani. Shukrani kwako mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia Channel 10 Plus, kilicho bora kabisa. Mimi ni Winga Teleza Witness Ngalawa, nikurejeshe kwake Philipina Ndwata aweze kutamatisha habari yetu ya kutwa nzima ya leo.